Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mwanza, Seti Masaru, ameelezea namna mikopo inayokopwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka katika nchi zilizoendelea duniani jinsi inavyosaidia kukuza uchumi nchini Tanzania pamoja na kukamilisha miradi ya maendeleo. Mwenyekiti huyo amesema hayo alipokuwa jimboni Buchosa kwenye hafla ya ugawaji wa kadi za Chama cha Mapinduzi kwa wanachama wapya wa CCM jimboni hapo.
Mwaka 2021 Januari, Sengerema, wilaya ya Sengerema yote kwa ujumla ilikuwa na vijiji 84 pekee ambavyo vilikuwa na nishati ya umeme. Lakini leo tunavyozungumza, wilaya ya Sengerema ina vijiji visipopungua 146 yenye nishati ya umeme. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 3 Dr. Samia ameweza kuleta nishati ya umeme katika vijiji 62. Ndugu zangu, Dr. Samia anafanya kazi kubwa, CCM oyee! Lakini tukienda katika sekta ya uvuvi, ndugu zangu, mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla una kilomita za mraba zisizopungua 25,000. Lakini mkoa wetu wa Mwanza sehemu ya nchi kavu peke yake ni asilimia 47, sehemu ya maji ni asilimia 53. Maana yake ni kwamba shughuli kubwa ya kiuchumi inaweza kufanyika katika mkoa wetu ni kilimo cha umwagiliaji pamoja na uvuvi. Uongo kweli? Katika kipindi cha miaka 3 Daktari Samia ameweza kuleta shilingi milioni 769 kwa ajili ya kununua vifaa vya uvuvi na kufadhili wavuvi katika jimbo letu la Buchosa. CCM oyee! Niwaombe ndugu zangu wana Buchosa, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika uchaguzi unaokuja. Lakini mbali na hayo yote, limetokea kundi la watu linasema kwamba Dr. Samia amekuwa akikopa fedha nyingi na nchi yetu itauzwa. Naomba niwatoe shaka, deni la taifa la nchi hili linahimilika na Dr. Samia anakopa hizi fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote kwa ujumla. Na niwakumbushe tu ndugu zangu, sisi tunahitaji nini jamani? Tunahitaji shule, uongo kweli? Tunahitaji madarasa, uongo kweli? Tunahitaji zahanati, uongo kweli? Tunahitaji umeme, uongo kweli? Tunahitaji shughuli za kiuchumi ili wananchi wetu wakavue, tupate samaki, tuuze, tupate fedha, uongo kweli? Dr. Samia kama anakopa fedha anazileta kwa ajili ya kusaidia shughuli za kiuchumi, kuna ubaya? Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Mapema mwezi wa sita mwanzoni kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika nchi ya Korea Kusini. Mkutano ule karibia wakuu wa nchi 30 duniani walikuwa wamealikwa na nchi ya Korea Kusini, Tanzania tukiwa mmoja wapo. Baada ya mkutano ule, Tanzania tuliweza kupata mkopo wa shilingi trilioni 6.5 katika kipindi cha miaka 5. Lakini baada ya kuchukua ule mkopo, kuna baadhi ya kundi la watu likasema mkopo huu Mheshimiwa Rais ameuza nchi yetu. Naomba niwatoe hofu wana Buchosa, nchi ambazo zinachukua mkopo sio Tanzania peke yake. Katika kongamano lile ambalo lilifanyika Korea Kusini, nchi ya Ethiopia imechukua mkopo wa dola za Kimarekani milioni 1. Maana yake ni kwamba hata nchi za jirani zinachukua mikopo. Lakini vile vile niwakumbushe kitu kingine. Korea Kusini imetengeneza ushirikiano wa kiuchumi kwenye masuala ya uwekezaji, usafirishaji na viwanda na nchi ya Tanzania. Tumeingia makubaliano ambayo sio peke yetu ambayo tumeingia. Kwa Afrika sisi ni nchi ya tatu. Morocco ameingia katika makubaliano kama hayo, Kenya hapo katika makubaliano kama hayo, na Tanzania tupo katika makubaliano kama hayo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Dr. Samia anapiga hatua ambazo zinakwenda kutusaidia kuwa kiuchumi kwa kufuata na kuangalia maslahi mapana ya wananchi. Na yote anayoyafanya sio mageni, hata mataifa mengine yanafanya. Duniani hakuna nchi isiyokopa jamani, CCM oye! Niwatoe shaka ndugu zangu. La mwisho, naona muda umekwenda kidogo. La mwisho ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani, uchaguzi mkuu. Na kuna watu wameanza kuzungumza habari za Utanzania bara na Utanzania Zanzibar. Na kuna watu wamepita wakianza kusema sisi wa Tanzania bara hatuwezi kuongozwa na mtu anatoka Tanzania Zanzibar kwa sababu maslahi yetu hatuna mtu anayeyalinda. Lakini niwaulize wana Buchosa, sisi tuna maslahi mengine zaidi ya huduma za jamii, tuna maslahi mengine zaidi ya huduma za afya, tuna maslahi mengine zaidi ya elimu, tuna maslahi mengine zaidi ya miundombinu. Hatuna maslahi mengine zaidi ya hayo, na ndiyo hayo ambayo Dr. Samia anayafanyia kazi. Mwaka 2021 nataka niwakumbushe, tuna daraja kubwa linajengwa pale Kigogo Busisi. Daraja hilo wakati Dr. Samia anaingia lilikuwa katika asilimia 30. Leo tunavyozungumza daraja la Busisi linaelekea asilimia 80 na kitu mpaka 90. Je, daraja lile Dr. Samia likikamilika atakuja kuwa anapita pale kila siku ni sisi wakazi wa mkoa wa Mwanza? Lakini vile vile kuna ujenzi wa meli ya kisasa. Meli ya kisasa ambayo imefika karibia asilimia 90 na kitu. Meli ya mizigo samani ambayo imefika karibia asilimia 90 na kitu na imeanza kufanya majaribio katika ziwa Victoria. Ndugu zangu, Meli hizi, miradi hii yote inayofanyika inafanyika kwa sababu yetu sisi wakazi wa mkoa wa Mwanza. Mambo makubwa yamefanyika hapa Sengerema, mambo makubwa yamefanyika Buchosa, mambo makubwa yamefanyika Mwanza, mambo makubwa yamefanyika Ukerewe, Misungwi, Magu, Kwimba, Nyamagana na Ilemela.
Endelea kuifuatilia Kai News TV. Jina langu ni Nestor Luzalia.